Biashara. Eneo la ibada la Wahindu kwamba linaingiliwa, hili ni kama nilivyosema awali, nilisema nimewaagiza watendaji wangu, iwe wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa, waziri wa ardhi na timu yake, kila ambaye ana matatizo ya ardhi washughulikie. Kwa hivyo kama hili halijawafikia, nitawapa maagizo maalum kwenda kushughulikia mgogoro wa eneo la Wahindu. Kama kweli ni la kwao, wanastahili na wanaingiliwa na watu ambao hawapaswi kuwa pale, nadhani hatua zichukuliwe mara moja. Na hilo kawape tu salamu zangu kwamba ombi lao nimelipata na litafanyiwa kazi. Kuhusu hali ya kiafya ya makamu wa kwanza wa rais, niseme tu kwamba mimi ni daktari, bahati nzuri, na ninatambua kwamba maadili ya kidaktari hayataki uzungumze ugonjwa wa mtu hadharani. Haiwezekani kabisa. Kama kuna watu wamefanya hivi, nataka niwaambie kabisa wamekosea. Swala la ugonjwa wa mtu ni kati ya daktari wake na mgonjwa mwenyewe. Haiwezi kuwa tusimame kwenye majukwaa tuzungumzie ugonjwa wa mtu, itakuwa tunakosea. Kwa hivyo mimi siko tayari kuzungumzia ugonjwa wa mtu hapa, si kwa sababu tu mimi ni daktari, lakini maadili ya kawaida hayatutaki tufanye hivyo. Kwa hivyo nadhani itapokuwa kuna nafasi ya kutoa taarifa na wahusika wenyewe wafanye hivyo, sio sisi, kwa sababu haifai kuzungumzia ugonjwa wa mtu ambaye hajakupa ruhusa ya kufanya hivyo.